Haleluya, ndugu watazamaji na wasikilizaji ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba tena katika asubuhi ya leo ni wasalimuni nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba tuweze kwa pamoja kumrudisha Mungu sifa na utukufu kwa namna ambavyo ametujalia kuamka asubuhi na kuiona siku njema ambayo Bwana ameifanya. Na mimi nataka niweze kuleta neno la Mungu la siku ya leo ambalo najua linaweza kutuongoza likatuleta katika kiwango kingine tena cha utukufu na mafanikio makubwa mbele za Mungu, hasa hasa tunapotaka kuishi maisha ya kutembea pamoja na Mungu, lakini pia tunapoishi maisha ya kufanya kazi ambazo tunataka tufanye Mungu akiwemo katika kazi tunazozifanya, na kuishi maisha ambayo tunataka Mungu awemo katikati ya maisha tunayoishi. Naomba tuende katika neno la Mungu katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 9, tutasoma mstari wa 2 hadi mstari wa 9. Biblia inasema, hata baada ya siku 6 Yesu akatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asiyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu, nataka niwaeleze jambo ambalo mimi nimesema tuliipe kichwa kwamba kuwa faragani pamoja na Yesu. Kuwa faragani pamoja na Yesu au faraga pamoja na Yesu. Kuna jambo ambalo wengi sana hatujui umuhimu wake, na hata tunaojua linatushinda sana kulifanya na kuliishi, lakini ni la muhimu sana sana kuliko mambo mengine mengi ambayo tunajishughulisha nayo. Tunafanya vitu vingi sana ambavyo tunaviita na tunajua kwamba ni vya kimungu na vinampendeza Mungu. Tunahubiri jina lake, tunaenda kwenye mikutano mbalimbali, tunaenda kwenye ibada mbalimbali, tunatoa sadaka kwake mbalimbali, tunawaambia watu habari zake katika namna mbalimbali. Wakati mwingine tunafanya hata mambo yetu, tunasema tunaweka kwa Bwana, tunayakabidhi mikononi mwa Mungu, tuyafanye pamoja na Mungu. Tunafanya vitu vingi sana, lakini kwa kweli inawezekana pamoja na kufanya yote hayo, mtu akituuliza vizuri kwa ukaribu, tunamfahamu Yesu kiasi gani, au tunamfahamu Mungu kwa kiwango gani? Yawezekana tusiwe na maneno sahihi sana ya kusema, tena yaliyo halisi sana. Tunaweza kusema jinsi tulivyookoka, miaka tuliyotembea na Mungu katika wokovu. Tunaweza kusema miaka tuliyotumika, Na utumishi mbalimbali ambao tumeufanya kwake, huduma mbalimbali ambazo tumekwisha kumfanyia. Tunaweza kueleza uzoefu mkubwa tulionao katika Mungu, tukaeleza pia wengine hata na masomo ambayo tumekwisha kuyafanya ya elimu ya Mungu, yaani theolojia, kwa kiwango kipi tumekwisha kufanya. Lakini yawezekana kabisa mtu akituuliza tunamjua Yesu kiasi gani, tuzungumze ule uhalisia kabisa wa namna ambavyo tunamjua Yesu na uzoefu wetu pamoja na Yesu kama mtu na mtu ulivyo. Tunaweza tusiwe na lugha nzuri ya kusema. Sababu kubwa ni kwa sababu tunafanya vitu vingi vyote hivyo, lakini tunakosa jambo moja: faragha ya kutosha pamoja na Yesu. Hiyo tunaikosa. Pamoja na mengi na huduma nyingi na shughuli nyingi tunazofanya za kimungu, nzuri sana, tena zenye kuleta mwonekano mkubwa, miujiza mikubwa ambayo tumeshapokea kwake na mingine imeshatendeka kupitia utumishi wetu mbele zake, mingi, matendo makuu ambayo yameshafanyika kwa mikono yetu tukiwa tunamtumikia, na mengine tumeshapokea kutoka kwa watumishi wa Mungu waliotuhudumia, yanayotupa kuona kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu ameshatufanyia mambo kadha wa kadha, na sisi tumeshafanya mambo kadha wa kadha kwa Mungu. Lakini mahusiano binafsi, uzoefu binafsi, ile kitu tunacho watu wanachoita kumuona Mungu moja kwa moja, kuona uhalisia wake wa maisha yake ya kimahusiano ya moja kwa moja kati ya mtu na yeye, tunakosa kwa sababu hayo yanapatikana. Mafunuo ya kweli ya kwake yanapatikana. Wakati mwingine sauti ya kweli, sauti ambayo mtu anaweza kasema Yesu amesema nami, nimeisikia sauti yake, nimemwona, nimesikia uwepo wake, najua kukaa kwenye uwepo wake, najua uwepo wake unapokuwa pamoja na mimi, najua uwepo wake unaponifunika, najua nguvu zake zinaponifunika, najua napokuwa nimekaa katika uvuli wa utukufu wake na utukufu wake umenifunika na kunizingira. Najua, naelewa vizuri, najua namna ya pendo lake na mguso wa pendo lake moja kwa moja kwenye maisha yangu, na ujua hilo jambo tunalikosa, kwa sababu jambo hilo linapatikana tu katika faragha, muda tunaotenga wa kuwa pamoja naye sisi na yeye tu tunaukosa. Mikutano mingi, mambo mengi, nyimbo nyingi sana, sherehe nyingi sana, tuna celebrate habari zake nyingi sana, lakini kukaa naye, kutulia pamoja naye, kupata faragha pamoja naye, kuwa kwenye uvuli wake peke yetu na yeye, hilo jambo wengi tunalikosa. Na kwa hiyo hatuna kizuri cha kueleza kuhusu uhalisia wetu na yeye, kuhusu nguvu zake na uwepo wake, kuhusu utukufu wake juu yetu, ndani yetu, kuhusu kuitambua vizuri sauti yake, kuhusu kupokea vizuri maelekezo yake halisi. Hilo jambo tunalikosa, hatuna kwenye maisha yetu, kwa sababu tunapungukiwa nguvu ya kukaa naye, nidhamu ya kukaa naye, uwezo wa kutenga muda pamoja naye. Bwana alifahamu jambo hilo ni la muhimu kwa wanafunzi, Na kwa hiyo pamoja na kwamba wanafunzi walikuwa hawajui ni la muhimu kiasi gani, yeye alikuwa anajua ni la muhimu kiasi gani, kiasi kwamba yeye mwenyewe katika kuwafunza alikuwa akiwatengea muda wao kwenda mahali ambapo ni yeye tu pamoja nao, si kwa mambo mengine, waketi uweponi mwake, nyakati zingine waombe pamoja naye, Yesu akiwa anaomba Mungu na wao wakiwa wanamwomba Mungu pamoja na Yesu. Wamekaa kwenye faragha ya pamoja, wao pamoja na Yesu, wako wanaomba. Wakati mwingine anawapeleka faragani kuzungumza tu pamoja nao mambo ambayo hawezi kuyazungumza watu wa mikutano, watu wa sherehe za miujiza na matendo makuu hawawezi kuyajua. Watu wa konseti za uimbaji za nyimbo za kila aina, haya hawayajui wala hawayaoni. Watu wanaopiga miziki ya Injili wanajua kuimba vizuri na kupiga miziki vizuri, lakini haya hawayajui. Watu wenye mafunuo ya kuhubiri, lakini haya hawayajui vizuri. Wanajua maandiko na wanaweza kuhubiri, lakini uhusiano, uwepo wa Mungu, kukaa katika uvuli wake, kusikia anavyosema nao, akijifunua, akiwaambia mambo ya ndani wanayohitaji kwenye maisha yao, hawajui hili, hawafahamu. Wanatoa pepo, lakini kuna mambo hayawajui bado. Kuna uzoefu na Yesu hawana kabisa. Kuna ukaribu na Yesu, kuna udhihirisho wa Yesu, kuna ufunuo wa ndani wa Yesu, kuna sura halisi ya Yesu hawaijui kabisa. Kuna sauti hawajai kuisikia ya Mungu kwa ajili yao, hawajui kabisa. Hawajui undani kuhusu Yesu, hawajui kabisa. Mungu wa mbingu na nchi akitusaidia kwenye jambo hili la kutambua nguvu ya faragha. Kuna mambo hatutafanya namna tunavyoyafanya. Kuna maneno hatutaongea namna tunavyoyaongea. Kuna nidhamu ya kiroho hatutakuwa nayo kwa namna tulivyo nayo. Kuna mtembeo mbele za Mungu ambao tunatembea, ambao hatutautembea hivyo tena. Tutakapojua kuna maneno tunaongea hatutayaongea hivyo tena. Tukijua hii siri, tukawepo kwenye uwepo wa Mungu, tukawepo kwenye faragha na Kristo, kuna uzoefu tunatoka nao, kuna aina ya maono tutatoka nayo. Hatutakuwa wale wale tena kabisa. Hatutafanya mambo yale yale tena kabisa. Neema itakayokuwa juu yetu, nidhamu ya kiroho itakayokuwa juu yetu, ufunuo wa kimungu utakaokuwa juu yetu, namna ya kumwongelea Yesu itabadilika. Tutamwongelea Yesu kwa namna nyingine, kwa sababu tunamfahamu kwa namna nyingine. Biblia inasema Yesu siku moja akawachukua watu hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohana, kaenda nao mahali pa siri kwenye mlima mrefu, yeye pamoja nao. Maandiko yanasema, maandiko mengine yanasema alikuwa akiomba. Marko yeye hasemi alikuwa akiomba, anasema walikuwa yeye pamoja nao faragani. Sasa kilichokuwa kinaendelea faragani, nini kilitokea hatujui, lakini walipokuwa wako pamoja walikuja kushituka, Yesu anang'aa. Hakuna mtu mwingine ameshamwona Yesu kwa sura hiyo. Watu wanajua Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa seremala, Yesu mhubiri, Yesu mtenda miujiza, Yesu mponyaji, Yesu hodari wa kunena, lakini sura halisi yake hawaijui. Wanaijua waliokaa naye faragani. Mng'ao wake halisi Yesu, uhalisi wa utukufu wake Hawaujui kabisa mwonekano wake halisi, hawaujui kabisa. Wanaojua ni wale waliokaa naye faragani, wakaona, wakashangaa, wakaogopa. Katika hali ya kuogopa wakatazama tena, wakaona si hivyo tu, yuko anazungumza na watu wanaojulikana walitwaliwa zamani sana, Musa pamoja na Eliya, watumishi wa Mungu waliochukuliwa miaka mingi. Biblia inasema Musa alikufa, lakini hakuna aliyeona kaburi lake. Eliya naye alitwaliwa. Watumishi hawa wawili wako pamoja na Yesu, wanazungumza mambo ya ufalme wa Mungu. Watu wengine wanajua Yesu, wanamwona Yesu anavyohubiri, wanaona miujiza anayotenda, wanajua ni mtu mwema, mtu maarufu, anatoa chakula, lakini kuna mambo hawajawahi kuona na hawajui kwa sababu hawajawahi kukaa naye faragani. Kuna mambo hayafunui kwenye mikutano, hayafunui kwenye makusanyiko, anayafunua faragani. Kuna sura yake haifunui kwa watu wake kwenye makusanyiko, anaifunua watu wanapojitenga wakawa pamoja naye peke yake faragani. Hapo ndipo ambapo watu wanajua juu ya Yesu mambo wasiyojua wengine. Hicho ndicho kilichotokea. Wakamwona, mara wakasikia sauti, wingu likafunika, tukufu mkubwa wa Mungu. Mara sauti ya Baba ikaongea pamoja nao, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Uramatakasika rikarabosaka. Mungu akasema, Baba mwenyewe akaongea na watu waliokwenda faragani. Wasioenda faragani hii hawaijui, wala hawakutani nayo hii, hawezi kuijua, hawezi kuiona, hawezi kuigusa hii, hawezi kusikia hii, mpaka faragani pamoja na Yesu, mpaka faragani. Watu wa Mungu, hubirini Injili, lakini pendeni faraga. Watu wa Mungu, toeni sadaka, jengeni makanisa, fanyeni makutano makubwa ya Injili, lakini pendeni juu ya yote, pendeni faraga pamoja na Yesu. Pendeni kukaa faragani na Bwana Yesu. Pendeni maisha ya kuwa na muda wa faraga pamoja naye. Hiyo inapita kila kitu, na hiyo ndio msingi wa kila kitu, na hiyo ndio nguvu ya kila kitu mnachokifanya. Mengine yote mtayafanya, lakini mtayafanya kama hewani, kama muda wa faragani si wa kutosha, na hakuna penda nidhamu ya kukaa kwenye muda wa faraga pamoja na Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atupe neema. Wakati wanatoka hapo, Yesu anawaambia, msiwaambie wengine mpaka nitakapofufuka. Mtaanza kushuhudia jambo hili baada ya kufufuka kwangu, vinginevyo kaeni kimya, msiseme. Kwa watu waliokwenda faragani wanajua zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu wanajua siri ambazo wengine hawezi kuzijua, na zingine anawaambia hizi msiseme, hizi watu wasizijue, hizi ni kwa faida yenu ninyi mnaokaa kwenye faraga pamoja na mimi. Mungu atupe neema. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenifuatilia, kati ya mambo yote unayoyafanya kwa Mungu na bidii yako nyingi ulionayo katika Mungu, ongeza faraga. Ongeza faraga na Yesu. Ongeza kupata muda wako na Yesu tu, hata siku mbili tatu zitenge, kaa na Yesu tu. Wachana na kuhubiri, wachana na nyimbo, wachana na mambo mengine. Tenga muda wako na Mungu, kaa naye. Nyakati zingine tenga usiku, acha kitanda, acha kulala usingizi, pata muda usiku, kesha pamoja na Yesu, wewe peke yako na Yesu. Kuna mambo utayajua ambayo wasio na Na siri ya namna hiyo hawezi kuyajua. Na mimi nakuomba Mungu akujalie neema hii, na Mungu akusaidie katika jambo hili. Naomba nikuombee neema hii, nikuombee moyo wa namna hii, nikuombee kuwa na njaa ya jambo hili, kuwa na shauku na nguvu ya kuliishi jambo hili ninalozungumza katika jina la Yesu. Baba yangu uliye mtakatifu, naomba nije mbele zako nikiwa na moyo wa shukurani kwa sababu umenijalia kusema maneno haya ambayo nimesema kwa ndugu zangu wanaonifuatilia katika vipindi hivi vya asubuhi, Morning Light. Naomba Mungu ya kwamba hili nilosema hebu liumbike katika moyo wa kila moja, aanze kulitendea kazi, aanze kulifanya, ili upate nafasi ya kujifunua zaidi kwenye maisha yake. Mpe kukuona zaidi yalivyokuona, mpe uzoefu mpya wa wewe na yeye katika maisha yake binafsi. Naomba Mungu unijalie kunisikia katika haya, ili watoto wako wayapokee katika jina la Yesu, mwana Mungu ali hai. Baba, nakushukuru. Amen. Barikiwe sana.